Bebe Jungu, habari yako bana? Habari yako bana? Mimi bebe, tazama bebe, zunguka zunguka. Mimi tokea Masaki, ona bebe. Tokea hapa posta iko zunguka zunguka. Nini tatizo bebe?
Mimi nitoka Amerika. Nitoka Amerika kwa nimekuja kuhubiri Injili ya Bwana Yesu. Kwa hiyo nimekuja ni missionary kutoka Amerika. Ninatafuta watu ya kunisaidia kwenye Injili. Kwa hiyo mmoja wapo nimependa wewe rafiki yangu.
Bosi.
Ah, shambani.
Bosi, bosi, mambo vipi?
Habari yako shambani?
Ah, safi, upo?
Mimi hapa naona siku mingi mingi. Wapi potea bebe?
Nilikuwa Marekani, nilifuata hela.
Wewe kwenda Marekani. Sawa. Sasa mimi acha mimi iko taka zungumza na hii jungu jungu patia diri hii. Iko sema iko ubiri jiri. Jiri mimi hapana jua. Mimi ona hii beba tabu tabu hii hapana tambua kitu gani hii. Hebu nataka zungumza nayo.
Mzungu yuko wapi?
Jungu hii ya.
Wewe mzungu?
Mimi ni najitambulisha kwamba mimi nitoka Amerika.
Amerika.
Yeah.
Wewe umetoka Marekani na wapi? Amerika?
Yes.
Amerika?
Amerika.
Wewe ni mzungu wa chole. Huyu atakuwa mzungu wa chole. Wewe kama sio albino wa Singida au chole. Wewe
Hapana, rafiki, hii jamaa huyu bwana initoka wapi?
Hii ndugu yangu hii hapana tatizo. Hapana tatizo ka ndugu yangu.
Ndugu yako?
Mimi jua na hapa Tanzania.
Sara, hii tori to stop kwanza.
Mimi Bombay.
Huyu jamaa imezaliwa tumbo moja.
Hapana, mimi hapana zaliwa tumbo moja. Mimi tokea huko Bombay.
Okay.
Kuja hapa.
Alafu hii Swahili.
Kutana na hii. Sasa iko pati ya diri hii Swahili hii.
Okay.
Lakini hapana tatizo. Bana mimi acha kidogo mimi zungumza na hii jungu. Pati ya diri. Bana mimi pati ya diri moja bebe zunguka zunguka iko chaka chaka viatu iko chaka chaka para bebe. Sasa hapana tambua bebe kama ubiri jiri. Sema na ubiri jiri nataka fanya nini? Wewe taka pesa. Hapana lolote. Mimi patia biashara, chukua hapa madawa revya. Dawa revya peleka Ulaya yenu. Toka Bombay mimi kuja hapa tafuta jungu kama bebe.
Oh, stop, oh, stop, stop. Mimi sikuja kuitafuta madawa wala kuuza cocaine. Kwa hiyo vizuri zaidi kama unauza madawa, ni vizuri nipige simu polisi.
sikiliza wewe kwanza. Wewe unatakiwa upatiwe hela. Angalia ulivyochakaa. Sawa. Uwe na hela kama mimi. Unaona nilivyopendeza? Wewe una hela wewe?
Ya,
Wewe hii itakusaidia nini? Wewe Mungu unamjua wewe? Atakufuata. Wewe toka Marekani wapi? Hawamjui Mungu.
we unaelewa umeumbwa na nani?
Wewe leo ndio useme una nani?
Unamjua Mungu?
Sasa mimi Mungu namjua. Mungu ni nani? Mimi nimezaliwa na baba yangu, ndio maana nimeenda Marekani, nimesoma, niko hapa naendesha makampuni. Sasa wewe kiatu kichafu, angalia tai chafu, hii itakusaidia nini wewe hii?
Shambani, shambani. Acha mimi malizana. Mimi hii jua kabisa kama mimi kwa zungumza rafiki yangu. Zungumza tatizo hakuna.
Sawa, lakini vizuri kwa sababu nimegundua kwamba wewe na rafiki yako mnauza madawa ya kulevya.
Sasa sikiliza. Sisi hapana uza dawa. Wewe taka piga simu wapi?
Mimi nataka nipige simu polisi, kwa hiyo naweka chini ya ulinzi. Na sit down, sit down, sit down.
Nani? Nani? Mkamate nani? Kambajai, malizana naye.
Polisi.
Malizana naye.
Bebe ndugu yangu, kwenda wapi sasa? Maliza na vipi? Bebe jua.
Malizana huyu kwa sababu hana akili, wewe hana akili, hata kiera.
Hapana bana, kama naenda we nenda zako, mimi zungumza na hii, lakini pana kosea mimi. Mimi bebe kosea. Pana ondoka, malizana na hii.
Wewe acha kusaidie. Acha na masuala ya polisi.
Mimi naona ndio maana umeniona kwamba nimechakea kidogo kwa sababu naona kipara kimeota.
Una shida, una shida kaka.
Suria nikwambie kwa sababu hujui.
Una shida ndo.
Mimi nimehubiri Injili muda mrefu, halafu mimi nyumbani kwangu ni bilionea.
Injili utapata ugali kaka, utapata ugali wewe. Hapa
Basi
Sasa
mimi bana achana na hii kijana.
yeah.
Hii iko mambo mingi mingi.
Okay.
Hapa taka kimbia mimi pana dugu tena. We kama nenda nenda zako mimi malizana na jungu jungu, sawa? Wewe aribia mimi.
Malizana naye kwa sababu naona nyota hamna akili, ndio maana mmetoka nje.
Tuka na sisi.
Hamna hela kwenu, mmekosa, hamna hela.
Sawa. Sawa. Sawa, sawa. Jungu jungu.
Yeah.
Mimi hapana pigia simu polisi bebe.
Yeah, uh-huh.
Mimi rafiki yako. Mimi kotania tu hapa. Mimi tania bebe, hapana uza dawa bana.
Okay. Na yule bwana alikuwa anauza nini?
Ile hapana jua mimi ile.
Okay. Wewe unafanya kazi gani hapa Dar es Salaam?
Mimi kotafuta tu dawa revya ile. Kama atakapata mtu uza basi mimi patia, lakini hapana biashara yangu hiyo.
Mimi kazi yangu ni injili ya Bwana Yesu.
Injili hapana wewe, miwezi pata, wewe takapata pesa. Iko jenga jumba kubwa. Iko jenga kanisa mepatia hiyo pesa. Hakuna tatizo, lakini fanya siku moja tu.
Hapana, nataka nikwambie, mimi nataka nikushikilie kwa sababu naona wewe ni moja ya watu wa madawa kulevya, na serikali ya Jamhuri ya Muungano inakataza vijana kuuza madawa ya kulevya. Kwa hiyo wewe uko chini ya ulinzi.
Bebe, takadhalilisha mimi.
Kwa hiyo sasa napiga simu polisi.
Takadhalilisha mimi.
Kwa nini?
Takadhalilisha mimi.
Yeah.
Mimi bosi kubwa. Kama takadhalilisha mimi, fata kile taka bebe. Bebe taka nini?
Mimi nataka umpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa unapokea.
Tayari mimi napokea sasa. Napokea ndio.
Sasa kama unataka kupokea Bwana Yesu, kuna kanuni za kufuata. Apiga magoti. Hapana, no, no, no.
Nafanya nini? Wewe sema piga kofi, mimi piga kofi goti yangu.
Inama. Yeah, inama.
Taka fanya nini mimi?
Piga inama.
Sema inama bebe.
Yeah, inama. Sasa ifuatisha ninachosema.
Sawa.
Okay?
Sawa.
Sema Bwana Yesu.
Yesu bana. Nasema fumba macho.
Sema Bwana Yesu.
Yesu bana.
Hivi wewe na ndugu yako Tanzania?
Hapana dugu mimi.
Kuna ndugu?
Hapana dugu.
Okay. Sasa sikiliza mimi,
Umiza mimi bebe, umiza mimi.
please.
Shikilia mimi, umiza mimi.
Fumba macho, fumba macho nikusaidie.
Fumba macho takaibia mimi pesa mingi mingi.
Fumba.
Fumba macho nini bana?
Tatizo Tanzania vijana wetu tatizo sana. Wewe umetoka India na najua nilijua kwamba utasaidia, lakini naona umezidi, umekuwa kama Waswahili.
Mimi hapana tatizo. Tambi kubwa mimi pesa mingi.
Nisikilize. Nisikilize.
Ndio.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
ninakuja kwako.
Mimi toka Bombay kuja kwako.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo ninamtukuza. Ametenda mema maishani. Nini tena? Ndio mema yenyewe au? Vipi mtu wa Mungu? Una shida gani?
Mimi sijui mtu wa Mungu nini, nakwambia nipeleke hospitali.
Ngoja kwanza, umekutana na mtu wa Mungu, mimi ni mchungaji, sawa? Sasa kabla ya kwenda hospitali, mimi nataka kwanza nikupeleke kanisani, sawa? Kuna kule kanisani ukaombee kwanza afu ndio uende hospitali.
Kanisa. Sawa.
Sawa mtu wa Mungu?
Sawa.
Twende kwanza kanisani. Usijali, yani kule utakutana na mchungaji atakuombea utakuwa sawa.
Atasaidia.
Mchungaji.
Yes.
Nimekutana na huyu mtu.
Ndio.
Ana tatizo la kiroho kidogo, anahitaji msaada kwanza.
Sawa sawa.
Karibu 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 kaya hapo kwanza.
Father shikamo.
Marhaba. Karibu kae. Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Dominico.
Unamjua Yesu?
Yesu simjui. Na sijawahi kukutana naye.
Sawa. Leo umekutana naye.
Ndio wewe?
Utamjua baada ya dakika chache.
Eh?
Kwa jina la Yesu ninakuagiza, ewe pepo uliyekaa ndani yake, mtoke huyu kuanzia sasa. Na kuagiza toka ndani yake na uwe mzima. Toka ndani yake. Naagiza Dominic, kokote uliko, njoo. Njoo na uwe mzima kwa jina la Yesu.
Tuache.
Amka.
Hey.
Njoo kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja.
Ngoja kwanza.
Niko wapi?
Kaa chini kwanza, kaa chini kwanza.
Hapa upo kanisani.
Hebu msikilize mchungaji kwanza, msikilize mchungaji.
Upo kanisani hapa.
Mchungaji shikamoo.
Marahaba. Ulikuwa wapi?
Sijui mimi niko wapi hapo.
Kwani ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa sijui kwenye migomba huku, mimi sijui.
Kwenye migomba? Kilichokukuta kwenye migomba ni nini mpaka ukafika hapa?
Mimi nimesikia, yani nimefika hapo nikasikia makele makele, tumbo likaanza kuniuma, kichwa, nikakosa nguvu.
Sawa.
Ndio.
Inahitaji umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Sawa.
Hayo mambo ya kwenda kutumikishwa tena kwenye migomba hayatakuwepo.
Sawa.
Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Bwana Yesu, nakuja mbele yako.
Naomba msamaha.
Naomba msamaha.
Mahala popote nilipokukosea.
Mahali popote Nilipokukosea.
Kuanzia leo Na kupokea wewe.
Kuanzia leo. Nakupokea leo.
Uwe Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi Wa maisha yangu.
Bwana Yesu, nisaidie.
Bwana Yesu, Nisaidie.
Nikutumikie wewe. siku zote za maisha yangu.
Nikutumikie wewe. Siku zote Za maisha yangu.
Amen.
Amen.
Kuanzia leo wewe umekuwa mwanafunzi wa Yesu.
Asante sana ise.
Ah, Rafiki.
Yeah.
Habari yako bana?
Nzuri.
Kutana tena leo, sio?
Ndio.
Ah, habari yako bana?
Amen. Amina.
Upo?
Nipo.
Unapambana kweli?
Habari ya siku?
Ah, safi kabisa.
Ah, rafiki.
Rafiki yako nani?
Shabani, kataa mimi?
Mimi naitwa Domi. Naitwa Domi mimi, sio Shabani.
Bebe Domi?
Eh.
Bebe Dogi?
Domi, Domi, Domi.
Badili jina mimi. Tazama bebe ita Dogi, Dogi. Dogi nani?
Domi, naitwa Domi.
Domi. Ah, Shabani amebadili?
Ah, Shabani nani? Mimi naitwa Domi.
Sasa
nimeokoka kabisa, nimeokoka. Siuzi unga na inatakiwa ni na wewe ubadilike.
Bebe taka badilisha mimi. Badilisha mimi bebe.
Badilika, tumtumikie Mungu. Umeua watu wengi.
Leo mimi ambia mimi nyumbani yangu anaua.
Ah, utajua wewe.
Hapana ua bana.
Mpokee Bwana Yesu awe mwokozi wa maisha yako.
Wewe ugana na hii jungu jungu eh?
Safi kabisa. Namkubali mtu wa Mungu.
Ugana na hii jungu jungu. Jungu jungu. Sikia hii tokea wapi? Taka rubuni bebe.
Sikiliza, Sikiliza rafiki.
Hii taka ibia bebe.
Nilikuwa nataka kanisa kuna nilikuwa kwenye kompyuta nikiwa Ulaya Marekani. Niliangalia kwenye simu yangu ya kompyuta. Nikaona kuna mchungaji mzuri sana Tanzania, anaitwa Josephat Gwajima. Unamjua?
Namjua kabisa, namjua.
Nilikuwa napenda niweze kujua kanisa lake liko wapi na niweze kuonana na mchungaji kwa sababu nimependa huduma ya Glory of Christ.
Yeye ndo kanisaidia mimi nimeokoka.
Okay, sasa ni vizuri zaidi Tuchukue rafiki yangu naye akampokee Bwana Yesu kwa sababu ya kanisa.
Kajima.
Mimi hapana peleka huko. Hapana kwenda huko, mimi hapana.
Ni vizuri ili uimarishe mali zako, upate mali zako ziwe salama. Ni vizuri tuungane na kanisa. Ni mimi ni missionary, nimekuja kusaidia watu kama nyinyi. Kwa ni vizuri zaidi uweze kujiunga na kanisa la
Mimi badilika kabisa mimi. Kwa hapana rudi tena Bombay.
utarudi Bombay lakini ukiwa na tabia nyingine.
Basi mimi ungana na bebe ili hapana piga simu polisi, sawa?
Sawa.
Sio peleka mimi polisi.
Sawa, kwa hiyo ni vizuri twende kanisa unapajua?
Hii tatizo la madawa.
Mimi peleka polisi bebe.
Hapana.
Hii kitambi chote tatizo la madawa.
Bebe, bebe shambani na dogi.
Dogi.
Dogi. Bebe shambulia mimi eh.
Shambulia ni kitambi kimejaa madawa hiki.
Karibuni sana watu wa Mungu. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana. Mmekuja kupata maombi?
Ya. Nileta huyu, niliangalia kwenye kompyuta yangu nikaona kwa Kiswahili kanisa, yeah. Kanisa. Nikaona kwenye kompyuta yangu nikaona kuna system ya kompyuta, nikaona kuna kanisa inaitwa Glory of Christ.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimependa sana huyu kijana huyu hapa mzuri ameokoka.
Sawa sawa. Huyu namjua. Namjua. Kwa Yesu mtu. Naona umeleta kondoo.
Nimemleta amejaa tumbo
Hongera sana.
Okay.
Karibu sana mtu wa Mungu.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi umuongoze sala.
Hapana kodo hapa. Mimi hapana kodo. Taka chinja mimi bebe.
Hapa.
Sikiliza taratibu. Nataka umpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili tusipelekane polisi, okay?
Kama hapana enda polisi, mimi hapana tatizo, mimi omba Mungu.
Okay. Haya sasa.
Basi sawa, karibuni mkae, nikamwite mchungaji. Mmefika mahala sahihi kabisa na leo mchungaji yupo, mmemkuta. Ngoja nikamuite sasa mchungaji aje waombee. Sawa watu wa Mungu? Askofu, leo bwana tumetembelewa na wageni wanahitaji kukuona wewe ili wapate maombi. Wapo hapo, nimewakaribisha.
Hii tajiri.
Ninaomba twende tukakutane nao.
Sijajua kanisa lako unasalimia namna gani?
Majeshi, majeshi.
Majeshi, majeshi. Okay, hii niliona kwenye system ya kompyuta yangu Marekani.
Yeah.
Vizuri sana, hongera. Okay.
Yeah. Karibu.
Asante. Nimemleta kijana anasumbuliwa, ni tajiri bilionia, ameuza madawa mengi, amesababisha vijana kuharibika mjini kwa sababu ya huyu bwana.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri, na pia nadhani ana mapepo. Jaribu kumwombea. Mimi kwa kwetu Ulaya huwa tunapiga touch mara moja alafu tunakuwa tumemaliza, lakini kwa Tanzania na kanisa la Glory of Christ nimependa ile sisi unaitumia. Kwa hiyo labda mimi sijui, labda jaribu nisaidie.
Huyu hayupo. Hayupo tayari huyu.
Habari yako?
Wewe nani?
Mimi Kanjibai bana, natokea Bombay.
Kanjibai ndio nini?
Kanjibai jina yangu mimi, pati ya mimi, baba yangu, mama yangu, pati ya mimi.
We Kanjibai umemjua Yesu?
Mimi hapana jua Yesu wala hapana ona. Wapi patikana Yesu?
Ngoja nikuonyeshe Yesu yuko wapi.
Nataka onyesha mimi.
Baba, katika jina la Yesu naagiza pepo uliye ndani ya mwili huu, naweka moto kwa jina la Yesu.
Kata.
Moto!
Taza.
Moto!
Taza.
Moto!
Kuchi kuchi huta Huta kata kata kare kene.
Moto! Chomoka ndani yake.
Kuchi kuchi huta eh.
Ewe pepo, toka ndani yake.
Kuchi kata. Kuchi kata kuchi kata.
Toka kwa jina la Yesu.
Bira kata bam thai da kar.
Naweka moto kwa damu ya Yesu.
Kata kata kana. Bira kata kora kara.
Naagiza choo!
Bira mana ka sakri ko ba ba.
Choo!
Ye ba ma kata.
Popote ulipo na kuagiza kwa damu ya mwana kondoo.
Ba ka ri ka pa da. Pa ka ye kata.
Choo kwa damu ya Yesu.
Huta.
Choo kwa damu ya Yesu.
Huta.
Choo kwa damu ya Yesu.
Tate tate ho. Kute kute.
Choo kwa damu ya Yesu. Choo kwa damu ya Yesu. Amka kwa jina la Yesu.
Mbona tazama mimi zunguka zunguka, mimi hapana jua wapi hapa.
Kwani ulikuwa wapi?
Mimi kumbuka bari mimi poteza kubukubu. Poteza kubukubu. Kubukubu poteza. Kumbuka dogo, kumbuka dogo. Mimi wekwa shamba bomba yuko jumbani yetu weka shamba iko rima rima shamba mingi mingi. Mimi kuja vipi hapa?
Kilichotokea shambani mpaka ukakuta upo hapa ni nini?
Sikia mimi kelele tu, ita mimi, ita mimi, ita mimi, ita mimi, kutoka tu kurupu kimbia tu, pana jua nenda wapi?
Yesu amekuokoa.
Yesu okoa mimi.
Yesu kakutoa shambani kakuleta.
Mimi sasa safi kabisa.
Iko safi kabisa. Kinachotakiwa mpokee Yesu.
Mimi napokea kubali kabisa. Iko tatizo mingi mingi lakini sasa ni sikia safi kabisa, tatambi pungua mimi.
Sawa sawa. Sema Bwana Yesu.
Yesu Bwana.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nakuja mbele zako.
Kuja mimi mbele yako.
Naomba unisamehe.
Omba mimi samaha kwako.
Makosa yangu yote.
Kosa yangu yote mikosa ya mimi, uza dawa kulevya, uza bange bange.
Naomba unisamehe.
Samehe mimi yote.
Dhambi zangu zote.
Dhambi yangu yote.
Niliyokukosea.
Kosea mimi bebe.
Kwa kujua.
Kujua jua mimi.
Au kutokujua.
Hapana jua.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Naomba unirehemu.
Rehemu mimi.
Kuanzia leo.
Leo leo.
Na kupokea wewe.
Pokea mimi bebe.
Uwe Bwana.
Bwana Mwokozi yangu.
na Mwokozi. Binafsi.
Mimi binafsi mimi.
Wa maisha yangu.
Maisha yangu mimi.
Amen.
Amen.
Yesu yupo ndani yako sasa.
Amen.